Yeah bana, mambo vipi? Hope mko good sana, mko well na mnaendelea kuenjoy your day. Siku hizi bana, mjini hauwezi kuishi poa, lazima upate zile update ambazo zitafanya poa zaidi, na ili wewe uwe mjanja wa town upate update mbalimbali, lazima ujiunge nasi kwa kupress button na maandiko subscribe hapo chini, kisha kubonyeza alama kengele kwa mchango mzima kwa ajili ya kupata habari mbalimbali ambazo zinafanya poa zaidi kupitia kila kona ya ndani na hata nje ya mitandao ya kijamii. Behind the MIC ni brother D Mr Down to Air bana, leo ninayo update na mchongo wa story kutokea kurasa za mitandao ya kijamii ambayo imetrend sana this week ni kuhusiana na moja kati ya story ambayo inahusiana na huyu mtoto wa Irene Uwoya ambaye anafahamika kwa jina la Krish. Ametrend sana kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kuna issue fulani hivi ambayo anifanya design kama iko tofauti sana na mwenendo ya kawaida ya binadamu. Bana, siku kadhaa huyu Irene Uwoya aliingia location na mwanaye kufanya photoshoot ambayo walikuwa wanapiga picha mbalimbali. Sasa kuna moja kati ya picha ambayo imetrend sana design kama huyu Irene Uwoya ikimuonesha mwanaye amempiga massage masubscription nini vitu kama hivyo kibao kibao, kitu ambacho ikasababisha trending story mbalimbali ambazo watu wamezizua kwenye upande wa comment. Irene Uwoya kupitia post yake moja ambayo amekuposti kuhusiana na mwanaye, ameonekana ameposti mwanaye akiwa location, amepiga picha ambayo imeonekana kama vile mdomo wake mwanaye amempa lips shine na vitu kama hivyo, lakini pia kwenye upande wa viatu ndio akazua taharuki zaidi baada ya kuonekana amevaa viatu vya kike, kitu ambacho watu kaongea sana na kusema kwamba Irene Uwoya anamharibu mtoto mapema sana, kitu ambacho pia watu hawakuwa wamependa. Viatu vyake ndio vikazua comment kubwa sana kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Sasa mwisho siku bana, mchongo mzima wa story ukazidi kuenea kupitia kurasa zote za mitandao, lakini pia watu wengi ambao walikuwa wanaongea ni kuhusiana na jinsi ambavyo hawakuridhishwa na kitendo cha Irene Uwoya kumfanyia kitendo kama hiko mwanae wakati kupiga picha nini, kumvesha vitu ambavyo vinaonekana kama ana jinsia ya kike, kumbe ni mwanaume, kitu ambacho pia watu hawakuwa wamependa. Sasa baada ya issue kama yapo kuendelea kutrend kupitia kurasa za mitandao ya kijamii, Irene Uwoya akaja juu na kumkaribisha pia mwanae kutoa madukuduku yake mara kadhaa tu, ambapo alikuwa anakutana na kashfa kama hii hapa, lakini siku ya leo akaamua kuweka wazi mambo yake kwamba hakupenda kile ambacho wanachokizungumzia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na jinsi ambavyo mwendelezo wa mwanae. Amesema kwamba mwanae ni wa kiume, hivyo hahitaji maneno mbalimbali ambayo watu wanazidi kuyaongea. Lakini pia mwisho siku pia huyu mtoto mwenyewe Krish pia akajirekodi video clip fulani huku akizungumzia kwamba hapendi jinsi ambavyo watu wanavyomzungumzia vibaya kupitia mitandao ya kijamii. Kwenye upande wa comment wanamzungumzia mambo mengi sana ambayo yeye kwake yeye anachukulia ni mabaya, na mwisho siku akafikia hatua ya kusema kwamba atachukulia hatua mbaya wale wote ambao wanamzungumzia vibaya kila wakati kwenye upande wa mitandao ya kijamii, na atasema atafikisha mahakamani wote ambao wanaongea vitu kama hivyo. Sasa mchongo wapo wa Irene Uwoya ndio umeendelea kutrend this week kupitia kurasa za mitandao ya kijamii, na issue zima ni kuhusiana na kumdress mwanae kwenye kodi za kike wakati mwanae huyo ni wa kiume, kitu ambacho watu hawakuwa wamependa na kudondosha comment nyingi sana. Lakini mwisho wa siku Irene Uwoya akawa amejibu mashabiki na watu mbalimbali ambao wameongelea vitu kama hivyo kupitia kurasa zote za mitandao ya kijamii. Sasa hiyo hapo nimeona ni moja kati ya update ambayo imefanya poa zaidi, lakini pia nisio mwongeaji sana, nikupe fursa ya wewe kudondosha comment zako kwenye upande wa comment section hapo chini kuhusiana na issue ya Irene Uwoya kumdress mwanae wa kiume kwenye dress code za kike, kitu ambacho watu hawakupenda. Lakini kwa kweli pia nataka uniambie hapo chini kwenye upande wa comment umepokeaje issue hapa ya Irene Uwoya, kitu ambacho watu wameboleka sana na kitu ambacho amekifanya. Usisahau kujiunga nasi next time kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinafanya poa zaidi na nyingine kibao ambazo nakuletea next time. Lakini ukumbuke hii hapa ni Brother D Mr Down to End, so taka mimi nakuletea update hii hapa, and this is DM9 Africa. Till I guy next time, bye bye.